Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Mimi yangu ni mawili tu. La kwanza, kwa niaba ya washama askofu wa jimbo la Njombe walionitangulia, Baba Askofu Raymond Mwanyika, Askofu Alfred Maluma na mimi mwenyewe, tunapenda kuwashukuru sana wamisionari wa Benediktini kutoka St. Ottilie, na hata katika nafasi hii ya baba yetu Andreas wanapofunga ukurasa huu, tunapenda kuwashukuru sana kwa kazi kubwa walioifanya kupanda Injili katika maeneo yenu, katika jimbo la Njombe. Sisi wote ni watoto wao, tunawashukuru sana na tunawaombea Mwenyezi Mungu aweze kuwapumzisha katika mahali pale walipotamani walipokuwa hapa duniani. La pili, tunaposema tunafunga ukurasa, hatujafunga umisionari wa Benediktini katika jimbo letu, kwa sababu sisi tunaamini kanisa lililokamilika lazima liwe na waamini walei, watawa, mapadre na askofu. Ndio kanisa lilokamilika. Hata kama tutakuwa na mapadre 2000 au ngapi, si idadi yoyote unaweza kufikiri, hatuwezi kusema sasa inatosha, hatuhitaji mapadre wa misionari. Hapana, sisi tunahitaji kama sehemu ya uhai wa kanisa. Kwa hivyo Baba Abate, sisi tunaendelea kuwashukuru mnapohudumia parokia ya Uwemba, na natumaini hamna mawazo ya kufikiri kwamba sisi tutakuja kushika hapa kama maparoko. Natumaini mnajua mtaendelea katika uchache wenu, sisi tutaendelea kuleta wasaidizi. Kwa hivyo tuendelee, na tunawaomba sana tunapofunga na hao wazee wetu wa misionari hao wazungu kutoka huko Ujerumani na mahali pengine, kutoka Abasia ya Peramiho, sisi bado tunawategemea ili tuendelee kujenga kanisa moja ambalo lililokamilika lenye watawa, waamini na mapadre na askofu. Na uwepo wenu kama wamisionari wa Benediktini katika jimbo letu ni muhimu sana, hatuwezi kuondoa historia. Kwa hivyo Baba Abate, nawashukuru mapadre wanaofanya kazi. Tunaye paroko wetu John Paul, lakini pia